Nianze kwa kusema asante na shukrani nyingi sana kwako wewe mtazamaji kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online. Naitwa Kelvin Shayo. Swali ni je, unajua kipi na kipi haukijui kuhusiana na daraja la Kigamboni? Ujenzi wa daraja la Kigamboni ulianza mwaka 2012 mwezi wa pili na kukamilika mwaka huu 2016 mwezi April. Ukiwa umedumu kwa zaidi ya miaka 4 na miezi miwili, ujenzi wa daraja hilo uligharimu fedha za Kitanzania bilioni 214.6.
Tarehe ya 19.
Mwezi Aprili mwaka 2016, daraja la Kigamboni lilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kupewa jina la daraja la Nyerere. Baada ya Mheshimiwa Rais kuzindua daraja hilo la kisasa likiwa limekamilika, huku likiwa na kituo cha polisi pamoja na CCTV kamera ambazo zilikuwa zimewekwa ili kupambana na uhalifu ambao unaweza kujitokeza, Mheshimiwa Rais alikuwa na haya ya kusema.
Lakini nipende kuwashukuru sana viongozi wa wizara husika ikiwemo Wizara ya Ujenzi kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika sherehe hizi za ufunguzi wa daraja muhimu la Kigamboni. Nawashukuruni sana. Lakini nipende pia kuwashukuru waandalizi wa sherehe hizi kwamba sherehe hizi mmezifanyia Kigamboni, wilaya iliyo mpya, na kwa kweli mambo yake yanaenda upya upya. Na kwa sababu niko kwenye wilaya mpya, niliahidi na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Madabida, na yeye yuko hapa, nilisema sitawaangusha, na leo nasisitiza baada ya ninyi kunichagua, nasema kwa dhati sitawaangusha wana Kigamboni. Na ndiyo maana nimesema leo nimefurahi kuona sherehe hizi zinafanyika Kigamboni, kwa sababu katika miaka mingi Kigamboni mmekuwa mkipata changamoto kubwa na shida kubwa za usafiri. Historia ya swala la daraja la Kigamboni ni la muda mrefu. Lilianza tangu mwaka 1933. Wakoloni walitaka kujenga daraja. Wakati huo nchi yetu inatawaliwa na nchi ya Uingereza. Wakapanga mikakati ikashindikana kwa sababu hazikupatikana fedha za kujenga hilo daraja. Kwenye mwaka wa 76 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika awamu ya kwanza wakaanza kupanga mikakati ya kujenga daraja la Kigamboni, na ndiyo maana feasibility study ya kwanza ilifanyika katika miaka hiyo. Ni kwa bahati mbaya napo pesa hazikupatikana. Kwa hiyo katika awamu zote palikuwa na juhudi za makusudi za kuhakikisha daraja la Kigamboni linajengwa. Mimi nimebahatika kuijua hii historia kwa sababu ndugu zangu wana Kigamboni nimekaa serikalini miaka 20. Na katika miaka 20 hiyo, miaka 15 yote nimekaa Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo ninafahamu jinsi juhudi zilizokuwa zikifanywa na viongozi wetu, marais wetu katika kuhakikisha kwamba panapatikana jawabu la muda mrefu la kuondoa kero za wananchi wa Kigamboni. Lakini hata katika master plan ya jiji la Dar es Salaam, mji ulikopangwa kwa ajili ya maendeleo ni Kigamboni. Hata stendi ya kutoka Mtwara Lindi, ukisoma kwenye master plan iko Kigamboni. Kwa hiyo hivi vitu vyote na maendeleo ya jiji la Dar es Salaam yasingeweza kupatikana bila kuwa na daraja ambalo linawarahisisha wananchi katika jiji la Dar es Salaam kwenda mahali popote bila kutegemea kivuko. Tunafahamu kero kubwa ambazo zimepatikana kutokana na kutokuwa na daraja hili. Wapo watu waliopoteza maisha yao. Ninakumbuka katika miaka ya nyuma paliwahi watu wengi kufa pale Kigamboni kwa sababu palikuwa hakuna feri ya kuvuka na watu wakaamua kuvuka kwenye. Serikali imejitahidi kwa kadiri ya uwezo. Lakini hata kile kivuko mwanzoni palikuwa na kivuko tulifikiri kitaweza kikabeba watu 200 300, bado hakikutosha. Tukaweka kivuko kinachoweza kubeba watu zaidi ya 5,000 na kuna vivuko viwili bado havijaa. Na hii ni kwa sababu ya changamoto ya maendeleo makubwa yanayotokea katika eneo la Kigamboni, na ndiyo maana limepata hadhi ya kuwa wilaya. Kwa hiyo kupatikana kwa daraja hili, daraja lenye urefu wa mita 680, Lakini likawa pia na urefu wa barabara zingine za kilomita 2.5 na kuna flyover vidogo vidogo vimejengwa kule na vingine vitajengwa, na likawa daraja la aina yake ndani ya Afrika Mashariki na ya Kati. Daraja la aina yake halijawahi kujengwa la aina hii. Hata uende Uganda, uende Kenya, uende DRC, uende wapi, hakuna daraja la namna hii. Na ndiyo maana kama alivyozungumza Chief Secretary, wale ambao wanafikiri vizuri vyote viko kwao wameshaanza kuandika. Watasema mlima Kilimanjaro uko kwao na kadhalika, Olduvai Gorge iko kwao na kadhalika. Sasa mimi nasema kwa dhati, leo ni siku ya furaha kwamba daraja hili limekamilika. Haiwi haiwi, leo imekamilika.
John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Janet Magufuli, mke wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wote waliokuwepo kwenye meza kuu, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nikushukuru sana kwa fursa hii ambayo umenipa, kwa sababu ukiangalia kwenye ratiba sikupangwa katika wazungumzaji na wala sikujiandaa kuzungumza, lakini kwa utashi wako na kwa kutambua mchango ambao tumeutoa, nashukuru sana kunipa fursa hii kusalimia wananchi. Mheshimiwa Rais, naomba nirejee yale aliyozungumza Injinia Mfugale kwamba ushiriki wa NSSF kwenye mradi huu ulianza mwaka 2002 tukiwa Mkuranga na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa wakati ana inaugurate hospitali ambayo sisi tulifadhili, na pale ndipo tukasema kwamba NSSF tunafikiria kujenga daraja la Kigamboni. Nashukuru sana kwamba na mimi leo nilibahatika kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kuhitimisha ndoto ambayo tangu wakati wa ukoloni ilikuwepo. Nafurahi sana kuwa hapa na napenda niwatakie heri NSSF na pia Mheshimiwa Rais katika jitihada zako za kusaidia ujenzi wa nchi yetu. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ukamilifu wa mradi huu wa daraja iwe ni changamoto kwa taasisi nyingine za umma na hususan wale wenzangu ambao tupo katika hifadhi ya jamii. Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde kwamba tujielekeze uwekezaji wetu katika maeneo ambayo kwanza yatasaidia kuondoa kero za wananchi, lakini pili yatapatia kipato taasisi zetu, lakini pia itasaidia kukuza pato la taifa, kucreate ajira, kukuza pato la taifa na pia kusaidia au kusukuma maendeleo ya nchi yetu. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tujielekeze na ndio mambo ambayo ni vyema tukashindana, kwa sababu Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe umekuwa mstari wa mbele kuhimiza kwamba katika kila jambo ambalo tunalifanya tumweke Mungu mbele, na haya ninayosema hata Mwenyezi Mungu ameyahimiza kwenye Qur'ani, anasema wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, katika haya mambo ya kheri, haya mambo mazuri mazuri, basi washindane wenye kushindana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Asante sana.
Global TV Online hatukuishia hapo, tuliendelea kuongea na wananchi ambao hutumia daraja hilo ili kujua ni kwa njia gani watakavyojitahidi kuhakikisha kwamba wanalilinda na kulitunza daraja hilo la Kigamboni. Na haya ndiyo yalikuwa maoni yao.
Uzinduzi wa hili daraja jipya. Hao ni wafanyakazi wa NSSF ambao wao wamechangia kwa 60% ujenzi wa daraja hili. Wizara ya Ujenzi nayo imechangia katika hilo. Kwanza NSSF hongereni sana. Hakika labda unalizungumziaje daraja?
Ni daraja la kipekee. Naitwa Engineer Mkuba, nafanya kazi NSSF. Kama unavyoliona ni daraja la kipekee, lina uwezo unaotakiwa na kwa kweli limeunganisha kati ya upande mmoja Dar es Salaam na Kigamboni.
Na Mheshimiwa mstaafu Dr. Dau ambaye amechangia kwa asilimia kubwa sana, unamzungumziaje kukubali mpaka na ninyi wafanyakazi kumpa support ya Mheshimiwa Dau kupata daraja hili?
Unajua kila kiongozi akiwepo anakuwa na vision tofauti, na kwa kweli kwa hili wadau anastahili pongezi pamoja na wafanyakazi wote wa NSSF.
Mheshimiwa Rais ametoa fursa ya watembea kwa miguu kupita bure isipokuwa vyombo vya usafiri vyote vilipe. Unalionaje hili?
Ni sawa kwa sababu ili huu mradi uwe na ufanisi na miradi mingine ifanyike, ni lazima kwa kweli hela ya wanachama irudi kwa wakati ili NSSF ipate fursa ya kuongeza hela.
Tuna kawaida, hatuwezi Watanzania hatuwezi kujisimamia mpaka tusimamiwe. Je, tutaweza kulienzi na kulitunza vyema ile daraja?
Nafikiri huo utaratibu tunao, lakini kutokana na NSSF na Wizara ya Ujenzi walivyopanga, ishu ya kusimamia daraja itakuwa kwa ufanisi mkubwa.
Nikushukuru sana, kazi njema.
Asante sana, nashukuru sana.
Ni katika eneo hili la kutoka Kurasini kwenda Vijibweni, ni katika daraja jipya ambalo Mheshimiwa Rais amelizindua rasmi siku ya leo. Ni daraja ambalo limeanza kutengenezwa mwaka 2012, lakini leo tarehe 19 mwezi huu wa 4 Mheshimiwa Rais ameweza kulizindua rasmi daraja na ametoa fursa watembea kwa miguu wote waweze kupita bure. Sasa swali tunajiuliza, je, kweli tutaweza kulienzi daraja hili au mpaka tutumbuliwe? Lakini pamoja na hayo tunaye mwanachama huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye pia meya wa jiji la Dar es Salaam ametokea Chadema. Kwanza ndugu, jina lako?
Mimi naitwa Ernest Mkuya alimaarufu Sumu ya Mamba.
Tumepata daraja hili na Mheshimiwa Rais ameweza kulizindua siku ya leo, na watembea kwa miguu wote tutakuwa tunatembea bure. Je, tutaweza kulienzi daraja hili?
Kulienzi daraja inatokana na sisi wenyewe. Sheria kama zitawekwa vizuri, kitu chochote ukitaka kufaulu ni sheria. Nchi hii ilikuwa imepoteza dira kwa sababu ya kutosimamiwa sheria. China inasimamia sheria, ndio maana watu wake wanakuwa ni waadilifu. Sheria kama zitafuatwa, zitasimamiwa, mambo yote yatakwenda vizuri.
Labda ili rais aweze kusikia haya ambayo anayazungumza, unamshauri nini rais labda juu ya daraja hili?
Ninamshauri kwamba rais kama rais, yeye ndio yuko juu ya sheria na wasimamizi wake. Kwa mfano mstahiki meya ambaye ni Bwana Isaya anakaa Vijibweni, hapa ndio kwenye kata yake, akisaidiana na mkuu wa mkoa na watendaji wote. Itabaki kwa historia kwamba tulijenga daraja lakini by the way haitusaidii. Sawa. Lakini pia mwandishi wa habari, nilikuwa napenda kuliongelea swala la ajira. Nilikuwa nikifuatilia hotuba za rais wakati akiwa Kinyerezi, aliongelea habari za ajira. Hapa ametuacha Soremba, hajagusa
Mara nyingi anakuwa na protocol, kile ambacho amepanga kukiongea labda katika uzinduzi fulani ama katika kitu fulani, inawezekana sicho ambacho atakirudia katika sehemu nyingine.
kwa sababu vinafanana. Vinafanana, lazima ujue swala la ajira halina cha kufanana. Swala la ajira ni kitu cha msingi cha kwanza sehemu husika. Kwa sababu huu ni mradi. Kama ni mradi, watu wanatakiwa kuajiriwa, na kama wanataka kuajiriwa, maana yake kwamba ajira itokane na wenyeji wa pale, wananufaikaje? Ametuacha Soremba. Mheshimiwa Rais pale alipoagiza watendaji wake washushe ajira hapa tulipo, watu wasio watoke Manzese wanatafuta kampuni zao, alafu wanakuja watu wa Vijibweni hapa na Kigamboni kwa ujumla, tusipate ajira.
Lakini nadhani wakati anakaribia kuzindua daraja ameweza kuzungumza kwamba kutakuwa na wafanyakazi zaidi ya 300. Hili nadhani ni ajira ambayo amezungumza Mheshimiwa Rais.
Ya ameizungumza general, hajastiki kwamba nani wahusika wa pale wanapokaa wanufaike na hili daraja kama ambavyo watu wa Kinyerezi alivyowaeleza hivi inavyotakiwa. Sisi tulitarajia sana, na ndio maana watu wengi leo tulikuwa kama wagonjwa, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anashangilia. Ndio tulikuwa tunashangilia kwa baadhi ya maeneo, lakini light kama angegusa ajira, watu wote hawa asilimia kubwa ni watu wa Kigamboni, wangeweza kulipuka na kuona sasa tumepata mkombozi. Lakini leo hii ajira ya watu wa Kigamboni na Vijibweni kwa ujumla wake haisomeki. Kwa hiyo mtu hata wa Manzese anaweza akachomeka. Ni hatari sana.
Asante, mimi nikushukuru sana. Hapa ni katika eneo la kutokea Kurasini kuelekea Vijibweni katika jiji hili la Dar es Salaam, na pia ni katika wilaya mpya ya Kigamboni kwa sasa. Mimi ni Sheikh Mungia nikiwa sambamba na Sam kutoka Global TV Online. Tuko pamoja nasi mtandao mpana Vodacom, tunasema pata double bundle. Global TV Online tukiwa tuko maeneo haya kwa sasa baada ya Mheshimiwa Rais kufanya uzinduzi wa daraja hili, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ikumbuke kwamba daraja hili ujenzi wake umeanza rasmi mwaka 2012 na leo tarehe 19 mwezi wa 4 Mheshimiwa John Pombe Magufuli amezindua rasmi na amebariki. Jina la daraja hili linaweza kutumika Mwalimu Nyerere Bridge. Hii ni Kigamboni mpya sasa. Global TV Online tuko maeneo haya kwa sasa na tunaendelea na Sema Yako.
Ni kweli kabisa tunaweza kuilinda. Huu ni utaratibu utakaokuwa umepangwa na serikali wenyewe. Serikali ndo sisi, na sisi ndio waharibifu, na sisi ndo watunga sheria, na sisi ndo watengua sheria. Lakini kukiwa na utaratibu mzuri wa kuweza ukawa usimamizi upo mzuri, daraja hili litakuwa zuri na litalindwa bila tatizo lolote lile.
Haya ni maoni ambayo tunayapata kwa wakazi hawa Vijibweni. Ni katika kipindi cha Global TV Online ambayo tunapatikana katika mtandao wa www.globaltv.com. Tuko mtaani na hii ni fursa yako wewe kuweza kuzungumza. Global TV Online tuko hewani kwa sasa.
Shukrani sana kuendelea kufuatilia Global TV Online. Kama bado haujasubscribe, wakati ndio sasa. Pia itapendeza sana kama wewe mfuatiliaji ukashare link yetu ya Global TV Online katika ukurasa wako kupitia mtandao wako, iwe ni Facebook, Instagram au Twitter, ili ufaidi wewe pamoja na rafiki zako, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja na vyote ni kwa ajili yako. Sitokuangusha. Naitwa Kelvin Shayo, presenter wako.